Ngumi hizi unazoziona zinafundishwa kwa lengo la kuua adui na si kwa ajili ya show. Kwa hiyo usije ukajaribu kufanya mazoezi haya, utaangamiza ndugu yako. Kama mnavyoweza kuona, makomando wanaingia uwanjani kupitia sehemu mbalimbali. Hii inadhihirisha wazi kwamba makomando wanapokuwa wanaelekea kwenye eneo la tukio wanapita njia mbalimbali, wanatumia magari kama mlivyoona, wanaweza wakaingia sehemu kwa kutumia kamba kama mnavyoona wale waliopo upande wa mashariki ya uwanja. Vile vile wanaweza wakaingia kwenye eneo la tukio kwa kutumia mifereji ya maji machafu.
Maelezo yamejitosheleza hayo.
Kiongozi wa kikundi hiki cha karate Luteni Omar Salum Utawango huyu anaenda pale kutoa salamu kwa Mheshimiwa Rais na kuendelea na jukumu lake ambalo limemleta hapa.
Tuangalie onyesho hilo la kikundi hiki cha komando kionyesha namna anavyoweza kukabiliana na adui bila kutumia silaha za moto, ni kwa kutumia mikono na miguu na mwili
Komando hawa wataonyesha namna wanavyoweza kupambana na adui kwa kutumia mili yao pasipo kutumia silaha. Wakati huo huo, upande wa mashariki ya uwanja kwenye nguzo, komando wanaonyesha umahiri wao wa kuingia kwenye eneo la tukio kwa kutumia kamba. Baada ya kuteremka kwenye kamba, komando hawa wataenda kwa formation ambayo inaitwa single file kuelekea eneo la kutekeleza jukumu walilokusudia. Mnaweza kuona upande wa mashariki ya uwanja jinsi komando hawa wanavyoingia uwanjani. Hii si michezo ya kuigiza, na ninazidi kushauri usijaribu popote, utaumia.
kabisa. Usijaribu.
Mambo haya wanaweza komando peke yao. Wamejifunza mafunzo haya ndani na nje ya nchi na kutengeneza mafunzo ambayo ni ya kizalendo zaidi kwa ajili ya kuangamiza adui na sio kwa ajili ya show.
Komando hao wakishuka kutoka katika mnara kule juu.
Namna wanavyoweza kuingia eneo la tukio kwa kutumia cable. Wakati huo huo, komando wanaonyesha namna wanavyoweza kupita mianguko mbalimbali wawapo wanapambana na adui.
Hii shughuli nzito.
Hiyo ni baadhi tu ya mianguko ambayo komando hawa wanajifunza. Lengo ni kwamba wawapo wametekwa wanaweza kustahimili mambo magumu ambayo adui huweza kuwafanyia, lakini kutokana na mafunzo yao hatutegemei komando kutekwa. Wakati huo huo, zoezi la kuingia uwanjani kwa kutumia kamba linaendelea.
Haya.
Kama nilivyosema awali kwamba komando wamejifunza namna ya kustahimili mateso mbalimbali wawapo wametekwa na adui. Mambo haya usije ukajaribu nyumbani kwako. Komando hawa wamejifunza namna ya kustahimili kwa mapigano hayo yanayofanyika. Kwa mtu wa kawaida, sehemu pekee utakayowaishwa ni mochwari na sio ICU.
MC anaeleza ukijaribu haya mambo,
Wageni waalikwa, komando wana mambo mengi sana ya kuonyesha, lakini hawawezi kuonyesha yote hapa kwa sababu tukizingatia leo ni siku ya Muungano.
hawa jamaa wamefunzwa kustahimili. Sasa wewe usijaribu kufanya hivi vitu tafadhali, kwa sababu kitakachokukuta, MC pale kasema sikupelekwa ICU bali
Labda niwakumbushe tu kwamba katika komando mnaowaona ni kwamba ni mchanganyiko wa vijana kutoka Tanganyika na Zanzibar.
chumba cha maiti.
Hii ni kuondoa ile dhana kwamba kuna baadhi ya watu wanaitwa mdebwedo. Hapa hakuna mdebwedo. Muungano ni imara na vijana wanatoka pande zote mbili.
Magongo yale pigwa komando huyu, lakini bado ameendelea kuvumilia. Na huku kwingine makomando wakionyesha
Kama mnavyoweza kuona, upande wa mashariki zoezi la kuteremka uwanjani bado linaendelea.
namna ya kujilinda kwa kutumia mwili, mikono.
Vijana hao wanateremka kwa umahiri wa hali ya juu,
pamoja na miguu. Hizi fito okay. Zinakusanywa sasa. Ni uvumilivu wa hali ya juu. Mtu mwingine ukipigwa vile sasa hivi unakuwa mshahara. Wengine wakiendelea kushuka kule, na amebaki mmoja ni komando anataka kuvuta Land Rover kwa meno.
Hey, kwa meno. Mafunzo hayo.
Hatari. Na mwingine yuko juu ya Land Rover anapiga push up. Nimechelewa kuzihesabu ngapi, lakini anapiga nyingi tu. Vijana wako imara kweli kweli hawa. Wale walioteremka kule na hao wanatoka.
Hii inaonyesha tayari mkishavuka kikwazo, labda kitu kinakabili. Kunawezekana hapa katikati labda kuna mto, kuna maji, au kuna chochote kitu ambacho ni kikwazo kwa wao kuvuka hilo eneo. Tayari mkishavuka na wanaondoka kuelekea na majukumu yao.
Ndio ile tunaona wanashuka juu,
Wanashuka. Lengo ni kuvuka kikwazo.
Okay.
Kwa hiyo ni onyesho ambalo linaonyesha jinsi gani komando anavuka kikwazo. Na mafunzo haya yanahusisha pia askari wa nchi kavu, majini, katika kozi za kijeshi. Vikwazo mbalimbali ni moja ya somo la msingi katika kuonyesha kwamba askari, afisa na askari wanakuwa na uwezo wa kuvuka vikwazo mbalimbali wanapo kwenye uwanja wa medani.
Sawa sawa.
Baada ya onyesho la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania,